Naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello, upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania.
Leo tumekutana hapa, tumekutanishwa na vijana wa Singida ambao wametuita chini ya kauli mbiu yao, Singida inacheza, Unity is motion. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, nimpongeze mratibu, afisa tawala wetu na timu yake inayomsaidia kuratibu jambo hili la vijana. Lakini niwapongeze kwa michezo, nilikuwa naona vijana wanajinoa kweli kweli, wanacheza. Nikasema tukiendelea kuwakutanisha, kuwasimamia, wakafanya mazoezi vizuri, wataenda kuwa madancers wazuri. Hongereni sana sana. Niwashukuru sana kwa risala ambayo imesemwa na vijana wetu. Mara nyingi tumezoea vijana ni kulalamika, lakini risala ya leo imekuwa ni tofauti sana. Risala ambayo imeonyesha wanataka nini na wanataka nini sisi serikali tuwasaidie. Na niseme nimeipokea risala ile kwa mikono miwili, na yale yote walioyaomba watayapata na zaidi ya pale, ili mradi tu waendelee kuwa pamoja, wahakikishe kwamba wanatoka mabarabarani, wanakuza vipaji vyao, ili kesho na kesho kutwa na sisi tupate wasanii wazuri kutoka Singida kama wenzetu waliotutangulia, na inawezekana. Tukiangalia kwenye mpira tunaye mwanadada Aisha anatuwakilisha kule Uingereza, lakini juzi tumemwona Sumbu kutoka Ikungi ametuwakilisha duniani. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na Singida tuna historia nzuri ya kuwa na wanamichezo wazuri. Kwa hiyo sisi viongozi wenu tumeipokea risala, lakini tuhakikishe kwamba kile chote mlichokiomba tutawapa, na kwa sababu tumewaona tumefikiri mengine zaidi ya kuwasaidia ili jambo lenu liweze kukua na kuwakutanisha vijana wenu. Lakini na mimi niungane nanyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amewagusa sana vijana. Amewagusa vijana kwenye michezo, amewagusa vijana kwenye fursa za kiuchumi, amewagusa vijana kila sehemu. Tuna mifuko zaidi ya 62 inawasaidia vijana Tanzania. Lakini mikopo ya 10% ndani yake kuna 4% ya vijana Tanzania. Lakini tuna mfuko wa wasanii ambao unatoa mikopo midogodogo kwa ajili ya wasanii wetu. Yote hayo yote Mheshimiwa Rais amewagusa vijana. Kwa hiyo tunaposema tunampenda Dr. Samia, tunampenda kwa dhati, kwa sababu ametujali na kutuheshimu Tanzania na ametuheshimisha mpaka leo tunaona Yanga wanafanya mambo haya. Ni lile poti la mama ndio limeenda kuibua timu zetu, zimefanya vizuri zaidi ambavyo tulivyozoea. Na mimi niwaombee heri ndugu zetu wa Yanga, nawatakia kila la heri. Mimi ni Simba, lakini leo tunashindana kimataifa, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nawaombea heri sana Yanga. Vijana wetu wa Singida Black Stars tuko pamoja nao ili waweze kushinda, waendelee kutuwakilisha Singida kwenye duru la michezo. Leo kubwa tumekuja kucheza, lakini tunacheza na burudani ya mpira. Lakini ndugu zangu, nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa upendo mkubwa kabisa. Naamini kupitia vyombo vya habari wana Singida mtanisikiliza. Tarehe 29 mwezi wa 10 tunaenda kushiriki zoezi la kupiga kura. Ninaomba Singida yetu imekuwa salama kwa miaka 4. Vijana wa Singida msidanganyike, wale wenye vigezo tukapige kura, turudi nyumbani, tumalize kwa amani, tuwaonyeshe ulimwenguni kwamba sisi wana Singida, sisi wa Tanzania tunajitambua na uchaguzi ni haki yetu ya msingi. Tumejipanga vizuri, tunahakikisha kwamba watu wote mtakuwa salama, wakina mama, vijana, nendeni mkapige kura. Na ubiri amani, na ubiri upendo, kwa sababu hatutaki tuanze kushikana wenyewe kwa wenyewe mashati. Kama utafanya fujo tukikukamata, bado wewe ni mtoto wetu, hatuhitaji. Tusidanganyike. Bila amani leo tusingekaa hapa. Saa 1 asubuhi mpaka saa 10 mchezo mpira huko uwanjani. Kila mtu ajitokeze, beba kitambulisho chako kadi ambavyo umeelekezwa, nenda kapige kura. Kama unaenda kucheza, kama una kazi ya kufanya, kama unaenda nyumbani kuimarisha ndoa, basi nenda nyumbani. Singida iendelee kwa amani.
Kwa majina naitwa Margaret Mgazija. Kinachotupa faida sana sisi hapa, yani sana sana kwa watu wa kike, Yani tunapata ile kuonekana, maana unakuta wa kike kwanza tupo nyuma sana, sio kama tupo chini, yani tupo nyuma sana. Kwa hiyo unakuta yani kama hivi kiletwa mashindano kama hivi tunapata ile fursa ya kuonekana kwa upande wa wanawake, yani inakuza kipaji cha kike kwa Tanzania. Wadada tusikate tamaa sana, wadada tunaweza. Mimi mwenyewe ni dansa, tupambane kuonekana, tufanye juhudi zozote. Hao wamekuja kama kutukwamua sisi huko tuliko chini, kutupandisha juu.
Mimi naitwa Sweet Poison, natoka kundi zima la Team Chronics. Lakini kuhusu jukwaa hili la leo, sisi tumelipokea vizuri na tuna imani hili jukwaa kuna sehemu litatufikisha, kwa sababu Singida entertainment yake iko chini sana. Hii fursa tutaitumia vizuri kwa sababu tutaonyesha vipaji ambavyo viko Singida, lakini bado kuna vitu vingi tutakuja tuvionyeshe hapa na watu wataona kabisa kwamba Singida kuna dancers, Singida kuna wasanii, Singida kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao wako na vipaji. Dance ni ajira. Kwa mfano mimi na watu ambao tumeanza muda mrefu, tunajua kabisa kuna mashirika akituchukua, kuna hela tunakuwa tunaingiza, na ile pesa tunakuwa tufanyaje, tunahudumia familia zetu, kuna vitu tunavitengeneza na kuna vitu tunavipata kupitia hiyo hiyo dance. Ukiachana na wao ambao wanaona dance ni uhuni.
Naisifu nchi yangu maarufu,